Kindiki. Karibu, Your Excellency.
Asante, naomba tuketi tafadhali. Bwana asifiwe. Anglican Diocese of Nairobi, Bwana asifiwe. Praise God. Bas, my Lord Bishop Jonathan Kabiro and the leadership of the diocese, asanteni sana kwa sababu ya kutualika hapa siku ya leo. Askofu, mimi nimefurahi sana na nakubaliana na wale wengine hapa ambao nimesikia wakisema hii hafla ya leo imekuwa fire. Nimesikia hapa wakati askofu wetu ameuliza hii ibada iko namna gani, nimesikia wengine hapa akina mama wa Mothers Union wale wengi wamesema ni fire sana. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Yes, mimi nakubaliana 100%. Ni fire sana. Askofu, asante sana once more, na umetu appreciate sisi zote ambao tumefika hapa, lakini kuna mahali askofu, niruhusu tu kwa heshima tu nilalamike kidogo. Umeisolate tu supporters wa Arsenal. Na unajua hapa tuko wengi. Ni kweli si kweli? Si tuko wengi? Sasa askofu, next time utambue mashabiki wote wote. And I know kuna wengine hapa who support the team that wins. Si ni kweli? So ninashukuru askofu. Niko hapa siku ya leo kuwakilisha rais wetu Mheshimiwa William Ruto ambaye alikuwa amealikwa hapa na Askofu Kabiro na haikuwezekana. Dakika ya mwisho kuna mambo imetokea, rais akaenda kushughulikia, lakini ameongea na askofu, ameomba ruhusa na amesema ya kwamba nimwakilishe hapa, na yeye ni supporter number 1 wa kanisa la Kianglican na atatafuta nafasi nyingine ya kuja kuwa pamoja na nyinyi katika diocese ya Nairobi. Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Mmepokea salamu za Rais William Ruto? So he sends his greetings, na vile vile niseme kwa ufupi, kwa sababu ile shughuli ambayo imetuleta hapa ni kama tumeikamilisha, na sitaki kuwachosha sana. Sisi ambao ni viongozi katika serikali tunaangalia kanisa kama mmoja ya washikadau muhimu katika ujenzi wa taifa. We look at the church as a critical partner to the development of our nation. Na serikali inathamini sana mchango wa kanisa katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu tuko katika shughuli leo ya kanisa hili letu la Kianglikana, nataka nitambue mchango maalum wa kanisa la Kianglikana la Kenya tangu nchi yetu iwepo. Kanisa la Kianglikana ni moja ya yale makanisa ambayo yametoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kwa sababu kanisa la Kianglikana na makanisa mengine yanaamini tu Ukristo, sio tu kupokea neno la Mungu, bali baada ya kupokea neno la Mungu, kanisa la Kianglikana lilikuwa ama limekuwa likizingatia Kukuza mwananchi kwa nyanja zote za maisha, Ukristo wake, afya yake, elimu yake, familia yake, maendeleo yake. And the Anglican Church is one of the churches that have demonstrated that Christianity is not just about our faith in Jesus Christ alone. It is also about the whole of humanity developing ourselves and making sure that the human being is empowered, not just spiritually, but also in matters of their health, their education, their well-being. I salute you, Anglican Church of Kenya, for your approach to the complete empowerment of the Christians and the faithfuls of the Anglican Church. ACK ni fire, si fire. I salute you. Nawaenzi sana. I have listened carefully and I have read carefully the document that we were using for this occasion. I have seen the 6 pillars which we have launched today. I have looked at the 14 programs that we have launched today. And I have looked at the various institutions under the ACK. And I am convinced beyond doubt that looking at those pillars, looking at those programs, looking at what your institutions do, from the insurance company to the Christian Industrial Training Center, to the Maridadi Fabrics, to all the other institutions, the Children's Home, to St. John's High School, we are looking at a church that is looking at the complete empowerment of the human being. I salute you once more, and I repeat, Anglican Church, nyinyi ni fire. Ni fire, si fire. Mwisho kabisa ndio askofu niketi, ni kwamba vile tumeshirikiana na kanisa katika ujenzi na maendeleo ya taifa letu, because you have education programs, water programs, health programs, and so on. Vile tumeshirikiana, mimi naomba tuendelee na huo ushirikiano, kwa sababu katika mambo ya ujenzi wa taifa, ujenzi wa barabara, mambo ya elimu, mambo ya afya, we are good partners. But as the state also, as government, we are also interested in your leadership in the spiritual matters of the people of Kenya. As we provide roads, build hospitals, provide electricity for the people of Kenya, we want the church to help us improve the spiritual lives of the people of Kenya, because the roads, the water, the electricity constitutes the hardware of our national development. The spiritual well-being of the people of Kenya represents the software of our national development. And the hardware and the software are equally important. Kwa sababu hata tukikuwa na nchi ambayo imeendelea, barabara nzuri, maji kila mahali, stima kila mahali, lakini wananchi wenyewe wako na matatizo ya kiroho, matatizo ya kibinafsi. It doesn't help to build a country full of brilliant engineers and doctors and scientists and researchers who are troubled spiritually. So you must help us as a church to nurture the software, the soul of the nation. And I say this because you are aware we are confronting real challenges in our homes, in our societies, in our institutions. You have seen that our young people are struggling with real issues. They are well educated, they are well empowered, many of them have jobs, but they are still troubled because of spiritual and personal challenges. I want to call upon the Anglican Church And all faith institutions to help us develop the software of the nation and improve on the social, cycle, and spiritual well-being of the people of Kenya. Just this week, 2, 3 days now, we are mourning the death of so many children, innocent children who should not have died. Children who were hopeful of a better life, of a bright future, in school, studying, preparing themselves to take over from us as adults tomorrow. But their life has been cut short. Looking at the investigation so far, the investigations are pointing to a disturbed student population in that particular school, and we believe in very many other schools perhaps. So we need really to really work on the spiritual aspect of our young people and the adults and the children to prevent occurrences like what we have seen, because the indications so far are pointing to children who had problems trying to express themselves by burning the dormitory and burning their colleagues to death, which is a horrible, horrible outcome. I continue to condole with the parents who have lost their loved ones, and I continue to pray for our children and to pray that all of us adults, those in governments, those in the private sector, those in churches and other faith-based institutions, we shall rally together and put our nation together and mentor our young people, encourage them, and tell them life is full of challenges, but when we face challenges, the solution is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. And therefore, brothers and sisters, this is a good occasion for us as we look at the 6 pillars and the 14 programs of the Anglican Church, Diocese of Nairobi, what you're trying to do. Let us also emphasize on our spirituality, our unity, the strength of our families, and our mental health situation for children, for the youth, and even for the adults. And if we combine a strong infrastructure development for Kenya, the hardware, we combine that with a strong software of patriotic, hardworking, God-believing people, then our vision, our ambition, and our objectives as a nation will be fulfilled. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, nataka niachie hapo. Rais amesema atakuongelesha askofu, ndio mpatie another time ambaye atakuja in person, but for today.